Na Tuisila Kisinda ilikuwa kipindi cha kwanza kabla ya Tuisila Kisinda kuhamia upande wa pili.
Tuisila, yes.
Of course ni kawaida kwa winga kutafuta namna ya kuweza kuidhuru ngome ya timu pinzani, lakini pia kulikuwa kuna beto ya Fiston Mayele na backline ya Simba kwa maana ya Joash Onyango na Henock Inonga. Kulikuwa kuna beto ya Dickson Job na MOSESPHIRI kama ambavyo umetangulia kusema. Kwa hiyo hizo beto zilikuwa ni nyingi sana, lakini pengine labda kuna kitu ambacho kidogo watu hawakukiona. Kulikuwa kuna beto kubwa sana kati ya Jonas Mkude na Feisal Salum mpaka ilizalisha kadi za njano kwa wachezaji wote wawili. Ilikuwa ni beto moja very interesting na ilikuwa inahusisha sana nguvu kwa sababu wanajuana, licha kwamba wote ni wa Tanzania, lakini kila mmoja anajua athari ya mwingine. Feisal ni mtu ambaye huwezi ukamwachia room kubwa. Kama hatapiga pasi ya kutengeneza goli, basi kuna uwezekano akapiga mwenyewe na akafunga. Mkude ni mtu ambaye pia anapiga long range sana, ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi kama akipata nafasi. Kwa hiyo huo uhatari wa kila mchezaji ndio umefanya hiyo beto kuwa interesting. Mechi ilikuwa nzuri.
Kiwango cha Tuisila Kisinda baada ya kurejea.
Tuisila Kisinda silaha yake inajulikana, silaha yake inajulikana, japokuwa kuna kipindi Mohamed Hussein ilikuwa kama vile anakuwa beaten kwa maana ya alikuwa akienda akipiga hesabu zake akiweka mguu, Tuisila anaondoa mpira anakimbia. Mara kadhaa amefanya hivyo, lakini bado Tuisila ni yule yule ambaye watu wanamfahamu. Kasi yake ndio silaha yake kubwa. Leo hii hakupata nafasi ya kupiga crosses za kutosha kwa sababu ya ubora pengine wa backline ya Simba. Akahama akahamia upande wa pili, lakini pia bado hakupata ile nafasi ambayo alikuwa akitafuta. Lakini hii haiondoshi ukweli kwamba Tuisila Kisinda ni miongoni mwa wachezaji ama mawinga hatari katika ligi ya Tanzania.
Technically mbinu za Profesa lakini pia Guardiola Mnene, nani alikuwa anaenda kuzidiwa kwenye mchezo huu?
Matokeo ya 1-1 ndio yameonyesha kabisa kwamba hakuna ambaye alikuwa anaelekea kuzidiwa. Timu zote zime create chances. Yaani magoli huwa hayadefine kila kitu, kwa maana ile score huwa haitafsiri kila kitu, ila namna gani ambavyo timu zimecheza katika 90 minutes huwa ndio kitu ambacho kinaangaliwa. Na dakika 90 zilikuwa ni dakika 90 za kasi, ufundi, lakini pia nafasi. Kuna chance nyingi zilikuwa created. Alipata nafasi mwishoni Augustine Okrah alipata nafasi mwishoni, aliingia Habib Kaji Kiombo, lakini kuna nafasi ambayo alipata Fiston Mayele ya kuhead mpira akapiga over the crossbar. Kwa hiyo hizi nafasi ambazo zimetengenezwa ndio zilikuwa define kwamba ubora wa hawa makocha ulikuwaje. Kuzikosa hizo nafasi haimaanishi kwamba hao sio bora, ama score ya 1-1 haimaanishi kwamba mechi haikuwa na nafasi ya kushuhudia magoli mengi. Kwa hiyo bado mimi naendelea kuamini kwenye ubora wa technical benches za timu zote mbili. Juma Mgunda ameonyesha ufundi wake kwenye hii mechi, kwenye kuanza kwa maana ya kuapproach, lakini pia kwenye kufanya substitutions ambazo aliamini zingeweza kumsaidia. Sababu ya jioni kabisa ya kumuingiza Kibu Denis aliamini ingekwenda kuongeza nguvu mpya na mtu ambaye ana uwezo wa kupambana. Sababu ya kumuingiza Habibu Haji Kiombo aliamini anaingiza mtu ambaye ni fresh legs ambaye angeweza kufanya kitu katika safu ya ushambuliaji. Alitry several times lakini haikuwa bahati kwake. Lakini hata sababu ambayo pia anafanya kocha Nabi ya kumtoa Jazimo Loko na kumuingiza Galib Bigirimana, aliamini kuna kitu ingeweza kumpa na ikampa kwa sababu ya kuondoa ile hatari ambayo Simba walikuwa nayo katika eneo la kiungo.
Free kick ya pili kwenye dabi anafungwa Aishi Manula, upande ule ule, goli lile lile, tofauti ni wapigaji. Tunaweza kujiaminisha ni ufundi ambao wapigaji wanao, ama kunawezekana kuna shida namna ambavyo Aishi anaendea mipira aina hiyo.
Nafikiri yani cha kuzungumza hapa ni ubora wa Stephane Aziz Ki ambaye sio kwamba amefanya hiki kwa mara ya kwanza. Wakati tunamzungumza kwamba Aishi Manula amefanya hiki kwa mara nyingine, Aziz Ki amefanya hiki kwa mara ya tatu dhidi ya Simba. Achana na kwamba hakuna katika hizo moments alifunga goli la free kick, lakini goli ambalo alifunga kule Benin ilikuwa ni goli ambalo ilikuwa ni mpira mrefu, alitana akapiga akakevu na akafunga. Goli ambalo alikuwa alifunga hapa ilikuwa ni tofauti na haya magoli mawili ambayo nayazungumza. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza kufungwa mara nyingi kwa mipira ya kutenga kwa Aishi Manula, mzungumze na mpe haki yake Stephane Aziz Ki kutokana na ubora uliokuwa katika mguu wake wa kushoto na namna ambavyo ana train kupiga mipira ya kutenga, ni kitu ambacho anacho mguuni na leo hii kimenufaisha Young Africans.
Mwisho kabisa, tunaamini ni dabi ambayo imemiss sana Bernard Morrison.
Kwangu mimi ni dabi ambayo imemiss Morrison, lakini pia imemiss Sadio Kanouté katika eneo la kiungo kwa Juma Mgunda. Angeweza pengine kufanya kitu ambacho kingewanufaisha Simba Sports, lakini pia Bernard Morrison ni missed part kwenye dabi kutokana na namna ambavyo watu wanamfahamu ubora wake. Ni mtu ambaye ana force mara zote. Kwa hiyo kuna uwezekano Young Africans wakawa wamemiss Bernard Morrison, lakini pia Simba wamemiss Sadio Kanouté katika huu mchezo.
Asante, nikushukuru sana.
Shukrani.